Tunashukuru sana uongozi wa JAI kwa kutualika katika hafla hii muhimu ya kutimiza umri wa miaka 11 kwa JAI Iringa katika kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Tunawashukuru kwa mwaliko huo na ni sharafu kwetu kuhudhuria kuunga mkono juhudi hizi kubwa ambazo zinafanywa na ndugu zetu wa JAI katika kusaidia binadamu na kuwasaidia binadamu ambao wanakabiliwa na matatizo mbalimbali. Ndugu zangu wanajai ambao mmehudhuria leo katika miaka hii, takriban ya miaka hii, nipende tu niseme kwamba katika Uislamu, na sisi tunazungumzia katika Uislamu wa nchi yetu hapa Tanzania, taasisi pekee ambayo inawawakilisha Waislamu katika upande wa huruma, katika upande wa ubinadamu ni taasisi ya JAI. Ziko taasisi nyingi sana, lakini zinafanya kazi katika maeneo tofauti, hazijajikita zenyewe katika eneo ambalo taasisi ya JAI imejikita, na hiyo ndiyo ambayo inamaizisha jumuiya ya JAI na kazi ambazo zinafanywa na JAI. JAI kama ambavyo waasisi wake wanaitambulisha ni Jamiyatu al-Akhlaq al-Islamia, ni jumuiya inayohusiana na maadili ya Kiislamu, ndio jina lake linavyojitambulisha hivyo. Na sisi tunaposoma katika mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu katika tafsiri za Qur'an, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ewe Muhammad, hakika sisi hatukukutuma isipokuwa uende ukawe ni huruma kwa walimwengu wote. Kwa hiyo wanachuoni wanasema katika aya hii moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatuambia sisi kama Waislamu ambao ndio wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume wetu hajatumwa isipokuwa kwa kazi moja peke yake. Ipi hiyo? Aje awe ni huruma kwa walimwengu, sio huruma kwa Waislamu, huruma kwa walimwengu. Ndio kazi kuu ambaye ametumiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tunapozungumzia walimwengu hatuzungumzii wanadamu, tunazungumzia kila kiumbe hai ambacho kinaishi katika sayari tulionayo. Hawa ndio walimwengu. Kwa hiyo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza aliyotumwa na Mwenyezi Mungu ni kuwa na huruma kwa wanadamu bila kujali dini zao, itikadi zao, rangi zao, kuwa na rahma kwa wanyama, kuwa na rahma kwa mimea. Hii ndio kazi ya kwanza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifasiri aya hii kwa hadithi ya kusema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mwenyezi Mungu anasema hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa ukawe ni rehema kwa walimwengu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mimi sikutumwa kwa kazi nyingine isipokuwa kuja kutimiliza tabia njema. Je, kuna contradiction kati ya aya na hadithi? La. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anafafanua nini maana ya rahma. Maana ya rahma ni tabia njema. Na Jumuiya al-Akhlaq al-Islamia ni jumuiya ambayo imejikita katika swala zima la rahma na swala zima la tabia njema. Na kama nilivyosema awali, mnatuwakilisha kama Waislamu katika eneo hilo, na sisi tunawaamini kwamba mtatuwakilisha vizuri. Haina maana taasisi zingine hazitafanya kazi ya kuhubiri tabia njema, la, lakini nyinyi mmejikita kwamba sisi kazi zetu zitakuwa zinahusiana na al-akhlaq al-islamia, na hiyo ni dhima na masulia makubwa ambayo mmeyabeba, na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwasaidia. Ndugu zangu wanajai na wote ambao tumehudhuria hapa, sote tunafahamu kwamba dawa katika Uislamu imegawanyika katika maeneo mawili tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu kinaitwa dawa alwaadhiya wa dawa alamaliya. Aina ya kwanza ya dawa ni dawa ya wadhi, muhadhara, amru bil ma'ruf. Sawa, hii ni dawa kuamrisha watu, kuwafahamisha uzuri wa Uislamu, kuzungumza. Na hii Mashehe wengi tunaiweza. Aina ya pili ya dawa ni dawa al-amalia, practically dawa, yani kuionyesha kwa vitendo. Huzungumzi, lakini matendo yako yanazungumza dawa. Na hii aina ya pili, ndugu zangu Waislamu, ndio dawa yenye athari kubwa kuliko dawa ya maneno. Jumuiyat Akhlaq al-Islam wanaonyesha dawa amalia, wanaonyesha dawa kivitendo. Inawezekana sio wengine tunazungumza wazuri sana kuzungumza kwenye mimbari, kwenye nini, lakini kwenye vitendo tukawa madhaifu. Dawa ya upande huu athari yake ni ndogo, lakini hii dawa ya upande wa pili amalia athari yake ni kubwa. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu ambaye amesoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi walisilimu wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwa sababu ya maneno yake, bali kwa sababu ya matendo yake. Visa viko vingi, muda uturuhusu. Jinsi gani alikuwa matendo yake yanavyoonyesha yanawaathiri watu, na wanasema kwamba kweli huyu ndio mtume wa Mwenyezi Mungu, kweli hii ndio dini ya haki. Kwa sababu gani? Matendo yake yanaakisi yale anayoyaamini. Kwa hiyo leo Waislamu tunatakiwa tuhame kutoka katika dawa ya nadharia, tujaribu kupractice dini yetu ilivyotufundisha katika dawa amalia, katika maeneo ambayo tuna uwezo nayo. JAI imechagua baadhi ya maeneo kwamba sisi maeneo ambayo tutaweza tukayafanyia kazi kuwashughulikia ndugu zetu wagonjwa katika upande wa damu, katika upande wa gharama, katika upande wa chakula, katika upande wa kuwatembelea, ndio maeneo makubwa ambayo JAI inajishughulisha katika sehemu kama hizo. Hilo ni eneo moja tu, lakini amalia wanayoifanya JAI katika eneo hilo ni kubwa kwelikweli kuliko hutuba na mawaidha ambayo yanaweza kuwa yanatolewa katika misikiti yetu yote Tanzania. Kwa matendo haya madogo ambayo saa nyingine tunaweza tukawa tunayaona ni madogo, tunayadharau, lakini wallahi katika nufusi za watu wanaathirika zaidi kuliko angesikiliza hutuba 100 za shekhe. Kwa kitendo kidogo cha kumsaidia mtu, cha kuchangisha damu, cha kumpelekea uji, cha kumlipia bili yake, cha kumnunulia dawa peke yake, hiyo ni dawa kubwa kuliko dawa yote nyingine. Kwa hiyo katika upande huu JAI mnatuwakilisha vizuri, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwapa tawfik. Ndugu zangu, fadhila za kuwashughulikia watu wenye matatizo katika dini ya Kiislamu zimezungumzwa katika hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na mmoja katika masahaba zake maswala mawili muhimu, na hii hadithi napenda kuizungumza maeneo mengi sana. Maswali mawili muhimu: man afdalu nas wa ma ahabbu al-a'mal ila Allah. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni nani mbora wa watu na ni matendo gani yanayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu? Maswali mawili tu, lakini majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuja kutuongoza na kutuonyesha umuhimu wa kutatua matatizo ya watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalun nas anfa'uhum linnas, mtu bora katika wote ni yule ambaye ana manufaa kwa watu. Sasa wewe ukitaka kuangalia ubora wa mtu, usiangalie kanzu yake, jinsi alivyo, anazungumza vizuri, angalia ana manufaa gani, ana manufaa gani kwa wanadamu wenzake. Kama hana manufaa, huyu si mtu bora. Anaweza kuwa mtu bora katika macho ya watu anavyojiweka, lakini ukweli katika mizani hana ubora, kwa sababu hana manufaa kwa watu wengine. Hii jibu la mwanzo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu bora anfa'uhum linnas, ni mtu mwenye manufaa zaidi kwa watu. Tena hajasema kwa Waislamu, kwa watu kwa ujumla. Jibu la pili, matendo yanayopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni kumuingizia Muislamu mwenzako furaha, au takshifu anhu kurban, au kamuondoshea tatizo linalomkabili. Kurba ni tatizo kubwa linalomkabili mpaka anashindwa kufikiri, ukamuondoshea. Au tatrudu anhu ju'an, au kamuondoshea njaa inayomsumbua. Au taqdi anhu dainan, au kamlipia deni lake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia maneno yake kwa kutoa statement muhimu sana. Akasema, wali an amshi ma akhin li fi hajatin lahu, mimi kutoka na ndugu yangu Kwenda kumtatulia shida yake. Ahabu ilayya, inapendeza zaidi kwangu mimi, min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, kuliko kukaa katika msikiti huu, msikiti wa Mtume, anasema ni Mtume na msikiti ni wa Mtume na fadhila zote zinafahamika, kuliko kukaa katika msikiti kama huu mwezi mzima. Nitoke tu na ndugu yangu ambaye amenijia akanishtakia shida yake, mathalan na shida ya dawa, twende bana, amshika mkono, tukaenda naye mpaka katika duka la dawa, bwana, mpatie dawa huyu, mimi nitalipa. Mfano, ni bora kwangu mimi kufanya lile tendo kuliko kukaa itikafu msikitini mwezi mzima katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndugu zangu, ndio mafundisho ambayo jamii yetu ya Kiislamu inayakosa leo, kushughulikia swala la watu wenye matatizo. Watu wakabeba dhima na dhamana ya kuangalia jinsi gani ya kuingiza furaha katika nyoyo za watu, jinsi gani ya kuingiza matumaini katika nyoyo za watu ambazo zimekata tamaa, jinsi gani ya kuwalipia watu madeni wanaodaiwa labda katika hospitali na maeneo mengine. Hiyo kazi mnayoifanya imezungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam niliyoizungumza hivi sasa hivi. Ndugu zangu wanajai, mara nyingi mimi nazungumza na viongozi wa JAI ngazi ya taifa na maamiri. Nimehusika katika semina za mafunzo na kutana nao, tunapeana mikakati mbalimbali. Lengo na makusudio, mimi ninavyoiona JAI, naiona ni moja miongoni mwa taasisi kubwa sana Tanzania. Si kama wenzangu wanaiona hivyo. Na ninavyoiona JAI katika miaka 15 20 inayokuja, si hii ambayo naiona sasa hivi. Na ninatamani nihamishe fikra zangu na maono yangu kwa viongozi wa JAI, wakinai waione. Kwa sababu moja katika mafanikio ya taasisi ni kuona ndoto yako unaiona kabisa ile pale, lakini unaiendea ili uifikie. Usipoifikia katikati watachukua kibendera watu wengine, lakini wanakwenda kule kule. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni taasisi ambayo imechagua kipaumbele au vipaumbele vyake ambavyo Waislamu wakhtalifiani. Hivi kuna Muislamu kuna khilafu ya kuchangia damu, ndugu zangu? Mshawahi kusikia kuna mtu kanyanyuka akaanza kuwapiga radi JAI wanachangisha damu? Hakuna. Watu hawapi moyo tu, lakini wanashindwa kusema kwamba wanachokifanya ndio Uislamu wenyewe. Je, kutembelea mgonjwa, kuna watu wote ambao wamejitokeza kusema kutembelea ugonjwa ni bid'a, kuwasaidia watu. Kwa hiyo wamechagua eneo ambalo linawakusanya Waislamu wote. Hakuna Muislamu mwenye udhur dhidi ya kujiunga na JAI, kuwa mwanajai, kwa support JAI, kama sio kwa kihali, kwa matamshi basi. Kwa hiyo ni taasisi ambayo ina msingi wa kukubalika na Waislamu wote. Na leo ukimwendea Muislamu yoyote, ukamwendea vizuri tu na ukamwelezea unachokifanya na ukaelezea tatizo la mgonjwa, ni rahisi sana kutoa kuliko ukimwendea Muislamu ukazungumzia unataka kwenda kijijini kufanya dawa, atakuangalia kwanza wewe ni nani. Sawa? Wewe unakwenda kufanya dawa ile kama ya kwetu sisi au kuna dawa nyingine? Akikuona uko tofauti na wewe anakuambia sina kitu. Kwa sababu gani? Anaangalia labda fikra. Lakini haya kila Muislamu anakubaliana nayo. Sasa ninachokizungumzia ni kwamba vipaumbele vya JAI na malengo yake makuu ni vitu ambavyo vinauzika, vinakubalika kwa Waislamu wote bila kujali madhehebu zao, mitazamo yao na chochote kile. Na mtu yeyote anaweza kuwa ni mjumbe katika JAI bila kujali ametokea katika madhhabu gani, mtazamo gani, fikra gani. Kwa sababu akija katika JAI hafundishwi aina fulani ya kuswali, sawa? Hafundishwi, anapewa tu hadithi zinazohimiza maswala ya wema na ubinadamu na kuwasaidia wengine, ambalo ni jambo Waislamu wote tunakubaliana. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaweza ikawaunganisha Waislamu wote. Ukajikuta humo ndani yuko salafi, na yeye amekwenda kutembelea mgonjwa, amejipanga anatoa damu, pembeni yake pia kuna mzee wa tarika na tasbihi yake ndefu, naye anatoa damu, upande wa kule sijui yuko nani. Wote hawa kimtazamo wanatofautiana, lakini wamekubaliana katika jambo moja la kuwasaidia Waislamu. Nani amewaleta pale? Ni movement za JAI. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya taasisi ya JAI kukazania malengo yake, lakini kuwaunganisha Waislamu na kujitambulisha wao wako kwa ajili Ya huu upande wa sura ya Kiislamu, yaani ile sura nzuri ya Kiislamu nyinyi mnachukua dhamana ya kuiwakilisha. Haya sio masuhulia madogo, ni masuhulia makubwa sana ambayo kweli kabisa yanapunguza ile dhima hata kwa baadhi ya watu wengine, kwa sababu sio kila mtu anakwenda hospitali kutembelea mgonjwa, sio kila mtu anaweza kwenda kusaidia kuchangia damu, lakini nyinyi mnafanya, mnaondoa ile inaitwa fardhu kifaya. Kwa hiyo ndugu zangu, nishukuru, lakini nimalizie tu kwa kusema kwamba alhamdulillah sisi tumekuwa na ushirikiano mzuri na JAI kama taasisi, na nadhani viongozi ni mashahidi. Tangu msikiti wa Miomboni ulivyokuwa umevunjwa, ambayo ilikuwa ni senta kubwa ya uchangishaji wa damu, ndugu zetu wamehamia Masjid Abu Badr pale kuchangisha damu. Tunatumia radio Kiblatain katika kuhamasisha. Huu ni mchango ambao sisi kama taasisi na tuko tayari kushirikiana na wao kwa hali na mali. Na kuanzia hapo tumeanza kushirikiana na JAI makao makuu wakati wa operation za moyo, na Sheikh anakumbuka za watoto wadogo. Tusingeweza kufanya sisi kazi pekee yetu, kwa sababu moja katika masharti ya kufanya operation za moyo zile ni benki ya damu ya kitengo kile iwe imejaa, kwa sababu mtoto anafanyiwa operation, ikitokea lolote la kutokea damu inapatikana. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tulikuwa ni wageni, lakini ndugu zetu JAI wakatupokea na wao ndo wakasimamia matangazo na uchangishaji wa damu pale Jakaya Kikwete, watu wakaja kuchangisha na hatimaye zimefanyika operation kwa miaka 5 mfululizo. Watoto wengi wa Kitanzania wametibiwa katika hospitali ile kupitia misaada hii ambayo ilikuwa inasimamiwa na kuratibiwa na taasisi yetu, lakini kwa kushirikiana na ndugu zetu wa JAI. Mimi mtazamo wangu kusema kweli, naongea na viongozi wa JAI na naongea katika kikao cha 11 cha JAI Iringa, na salamu ziende kwa JAI Taifa. Upo umuhimu mkubwa sana wa JAI kuanza kufikiria katika masala haya ya sekta ya afya. Hii naizungumza mara nyingi na Hassan Kasim Shahidi. Kuanza kufikiria JAI kuwa na benki zake za damu kama sheria za nchi zinaruhusu. Sisemi kwamba hatuiamini serikali, la, lakini itakuwa ina uhuru mkubwa wa kuhamasisha na kuchangia na kupata data kamili na kutambulika kama ni moja katika taasisi ambazo zinasaidiana na serikali kupitia Wizara ya Afya katika kuchangia damu. Na uwezo huo upo, sharti zikafuatwa tu, wakaajiriwa watu wenye utaalamu maalum, sharti zikafuatwa. Hiyo ni la kwanza. Lakini la pili ambalo nalifikiria mimi ni masala ya kuwa na hospitali yetu hata moja kwa level ya taifa ya nchi nzima, ikawa ni JAI Hospital, sababu kazi tunazozifanya zinahusiana na masuala kama haya. Tunaweza kuwasaidia zaidi wagonjwa wetu kupitia katika hospitali tutakayo tunaisimamia sisi kuliko kuwasaidia wakiwa katika hospitali tofauti, na uwezekano upo. Sasa hivi ndugu zangu, tiba yote inayokwenda hii inakwenda kwa bima ya afya. Sasa hapa tuzungumzie halali au haramu, tunazungumzia bima ya afya, ni dharura ipo katika nchi yetu. Kwa hiyo kuwa na hospitali yetu iwe ni moja katika malengo yetu tunayokusudia. Lakini la tatu, kuwa na makubaliano ya maridhiano, memorandum of understanding na serikali. Serikali, nyinyi mnafanya kazi kubwa. Mimi nipo katika bodi ya afya ya hospitali ya rufaa ya Iringa, ni mjumbe wa bodi pale. Sitaki kuzungumza mengi sababu ni siri za bodi. Lakini moja katika mambo ambayo wanaya appreciate katika vikao, wanazungumza sasa, tuzungumze basi na hawa ndugu zetu Waislamu hawa. Hata JAI saa nyingine wanashinda kuhitaji. Nani atakazungumza nao? Kwa sababu tunaona kuna tatizo pale. Mimi nimekaa kimya na kanzu yangu, lakini naona mashallah, yani kumbe na sisi tuna nafasi kubwa
Takbir.
kwamba uhamasishaji ujitokeze. Tunatambulika kwamba kuna umuhimu katika kuokoa nafsi za watu kama JAI, kama Waislamu. Lakini tusiendelee kidarweshi. Nisamehe mashekhe, sawa eh? Tuwe na makubaliano kwamba jamani, sisi tunachangia damu wakati wote mkituhitaji, lakini hivi tuna makubaliano gani kati yetu sisi na nyinyi ambaye ni ya maridhiano na wizara? Sasa anza kufuata waziri kabisa. Kama vipi yani? Sisi saa nyingine tunahitaji transportation, magari ya serikali yatusaidie. Saa nyingine tunahitaji mikutano kama hii, kumbi za serikali zitusaidie. Saa nyingine tunahitaji mafuta, kwa kuna budget kidogo ya kutusaidia. Saa nyingine tunahitaji matangazo kupeleka radio Kiblatain, tupate fungu kidogo tuwalipe, tutangaze. Tunachokifanya kinasaidia taifa, sio kushukuriwa tu, jazakumullahu khair, mnafanya kazi nzuri sana. Kweli Mwenyezi Mungu anaandika, Lakini kuna mafungu yako pale ya afya yanawahusu hawa wanaohusika, mafungu ya kiserikali. Kwa nini tusiyatumie yale mafungu katika kufanya kazi zetu? Kwa nini tusiwe na ofisi ndani ya hospitali ya rufaa? Kwani watu wengine wana ofisi zao pale, sisi tunakosa ofisi? Tunachokifanya sisi, je, serikali hai appreciate kwamba ni jambo la muhimu? Kama ni la muhimu, tupeni ofisi hapo. Sheikh huyo anakuja pale, anaingia hospitali, nani anafungua ofisi yake, anafanya kazi, anatoka ofisi ya serikali. JAI iko inaratibu mambo yake pale, kwa sababu inasaidia asilimia kubwa masuala ya kiserikali. Haya ni masuala ya kuingia memorandum of understanding kati yetu sisi na serikali, itambue uwepo wetu. Mimi nafahamu kuna memorandum of understanding kati ya taasisi za kidini nyingine na serikali, nafahamu hicho kitu, na zinapata ruzuku, na nyinyi mnajua Sheikh, ruzuku wanagaiwa, zinakwenda katika mahospitali, ruzuku za kodi zetu zinakwenda katika taasisi za dini nyingine. Okay, wanafanya kazi nzuri, serikali inawasaidia, ni kazi za kibinadamu, lakini JAI haifanyi kazi nzuri ikapata ruzuku katika bajeti yake? Inafanya kazi nzuri na taasisi imesajiliwa, iko kihalali. Kwa nini Wizara ya Afya isitenge katika fungu lake la bajeti yake zinazopitishwa bungeni? Bilioni kadha imepitishwa ya Wizara ya Afya leo safari hii, kuna kiasilimia 000.5% kinakwenda JAI. Kitasimamiwa na mhasibu mkuu wa serikali. Sio kama inakwenda JAI anapewa Hassan Kasim anaitumia yeye, la, pesa ya serikali na utaratibu wake. Itasimamiwa, mahesabu yatafanyika, mmefanya kazi gani, mmesaidia kitu gani, mmekwenda kijiji gani, mmehamasisha nini. Mwisho wa siku mahesabu yanatoka kwamba wako safi katika mahesabu yao. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmeileta serikali katika kuwasaidia. Lakini kuendelea hivi tunavyoendelea, kusema kweli, tutashukuriwa mpaka tutapewa na nishani, tutapewa na nini, lakini mwisho wa siku tutakuwa tunashikana mashati, tutashindwa kufikia yale malengo yetu yaliyokuwa makubwa. Mimi niombe niishie hapo. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.